Naam, karibu tena katika kipindi kizuri hiki cha Manukato ya Sifa ambapo tunapata wasaa mzuri wa kusogezea simulizi mbalimbali za Biblia na mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu. Naam, nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili tupate nguvu ya kukusogezea kabisa mambo mengine kadha wa kadha yanayopatikana katika channel yetu. Tutakwenda kuangazia kuhusu kisiwa cha Patmo na historia hii ya Biblia ambayo inatufundisha mengi kwa siku ya leo. Kisiwa cha Patmo kipo katika nchi ya Ugiriki kwa sasa. Kisiwa hicho kipo mashariki mwa taifa la Ugiriki na magharibi mwa nchi ya Uturuki. Kama vile Zanzibar ilivyo mashariki mwa nchi ya Tanzania, ndivyo kilivyo hichi kisiwa cha Patmo kwa Ugiriki. Kisiwa hicho ndicho Mtume Yohana ambaye alikuwa mwanafunzi wa Bwana Yesu alifungwa. Wote tunaifahamu historia ya Yohana kwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Aliandika Injili kitabu hiki kwa ajili ya mambo yaliyopo yanayokuja. Kitabu hicho kinatuangazia kabisa kwa habari ya mambo ambayo yako mbele na yatakayokuja na ambao baadhi yamekwisha kutokea. Leo hii hizo habari zote unazozipata katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Yohana aliziandika akiwa katika kisiwa hiki cha Patmo. Warumi walipomkamata Yohana na kumtupa katika kisiwa hicho kwa lengo la kumtesa kwa kosa la kumhubiri Yesu Kristo. Wote tunafahamu kwamba mitume wote wa Yesu ambao walikuwa wanahubiri Injili katika kipindi kile cha dola ya Rumi, dola ya Rumi ilikuwa ikiwakamata na kuwatesa kwa sababu tu walikuwa wanavunja taratibu za kumhubiri Kristo kinyume na dola ya Rumi. Lakini hapa tunaona mtume huyu wa Yesu Kristo Yohana alikamatwa na kutupwa moja kwa moja katika kisiwa hicho cha Patmo, na lengo likiwa kabisa ni kumtupa Yohana katika kisiwa hicho cha Patmo, sio tu afe bali afe kwa mateso, kwani kisiwa hicho kilikuwa hakikaliwi na mtu yoyote wakati huo, kwa sababu kilikuwa ni kisiwa ambacho hakistawi nafaka wala miti, na zaidi sana kilisifika kwa kuwa na nyoka wengi katika kisiwa hicho cha Patmo. Kisiwa hicho cha Patmo ambacho kilikuwa kikaliwi na watu, ndipo Yohana alitupwa katika kisiwa hicho. Kwa hiyo yoyote aliyetupwa katika kisiwa hicho alikuwa ni lazima afe kama hata kuja kuokolewa na mtu yoyote katika kisiwa hicho. Lakini tunasoma Yohana alipelekwa kule kwa ajili ya ushuhuda wa neno la Mungu. Wakati jeshi la Warumi linaona limempeleka kwa ajili ya mateso, yeye Yohana alijiona amepelekwa kwa ajili ya ushuhuda, kwamba ashuhudie mambo atakao kwenda kufunuliwa au kuambiwa na Mungu huko. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inatuambia, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, na nilikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Hii ikifunua kwamba sio kila jaribu baya lengo lake ni kukutesa au lengo lake ni baya. Yohana asingepelekwa katika kisiwa cha Patmo, tusingekuwa na kitabu cha Ufunuo. Hali kadhalika Bwana Yesu asingepelekwa msalabani, tusingepata wokovu. Wakati dola ya Rumi inaona imemtupa Yohana katika kisiwa cha Patmo ili kuteseka, Yohana yeye anaona kwamba mahali hapo alipotupwa anaweza akakutana na Bwana Yesu na akapata ufunuo, na ni kweli alikutana na Bwana Yesu na akapata ufunuo ambao Bwana Yesu alimtokea Yohana katika maono, katika roho siku ya Bwana akamtokea na akamfunulia mambo ambayo hayana budi kuwepo upesi na kuja, na akampa ufunuo ule ambapo Bwana Yesu alitoa agizo apelekwe katika makanisa saba ambayo yapo Efeso. Na tunaona hapo Yohana anatuambia mwenyewe katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Lakini hii inatufundisha kwamba sio kila jaribu baya au kila jaribu linalokuja kwenye maisha yako lina lengo baya, ndani yake lina kusudi. Kama tunavyomwona Yohana alipotupwa katika kisiwa cha Patmo, katika jaribu lile ambalo alipitia, lakini ndani yake lilibeba kusudi. Hii ni kufunua kuwa sio jaribu lolote linalokupata lengo lake ni baya. Kisiwa cha Patmo sasa hivi kinakaliwa na watu kutokana na kuongezeka kwa idadi kubwa ya watu ulimwenguni na yenye kuhitaji makazi. Vile vile kuongezeka kwa teknolojia na mawasiliano na usafiri wa haraka umekifanya kisiwa hicho kiweze kukalika na watu leo. Kisiwa cha Patmo jina lake mpaka leo hakijabadilika, kinaitwa hivyo hivyo Patmo, kama vile Yerusalemu jina lake lisivyobadilika siku zote. Wakazi wa kisiwa hicho cha Patmo kwa sasa hawazidi 4,000 kulingana na sensa za Ugiriki. Ni kisiwa hicho hakina miujiza yoyote ya kiroho kwamba yoyote afikaye kule basi atapata ufunuo kama aliopata Yohana.
Hapana, ile ilikuwa ni kwa ajili ya Yohana tu peke yake ambaye alienda kule kwa ajili ya neno la Bwana na kufunuliwa mambo ambayo mengi yameandikwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana pale utaona ni namna gani Bwana Yesu alimtokea Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, akaona mafunuo yote yale na zile vyuo alivyoambiwa aviandike akapeleke katika makanisa saba yaliyoko Efeso. Ukisoma pale kwenye kile kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9 mpaka 17 21 utaona maagizo ambayo Bwana Yesu aliyatoa kwa ajili ya Yohana kuandika mambo anayoyaona na kufunua katika kisiwa hicho cha Patmo. Kisiwa cha Patmo hakina historia yoyote ya miujiza ambayo labda ilitendeka katika kisiwa kile ambayo imeandikwa kwenye Biblia, isipokuwa ni huo ufunuo ambao Bwana Yesu aliufunua kwa ajili ya Yohana. Na nipende kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na kipindi kijacho tutakuja kuendelea na mwendelezo mzuri wa kufunua na kufundisha yale yote ambayo Yohana alifunuliwa kiunabii.